Lakini hebu jaribu kuwaza, wangapi leo tunapozungumza mimi na wewe tu kwenye kusanyiko la kimungu wapo wanakata roho sasa hivi. Sio wanakufa kwa sababu nyingine iwe yeyote, ila ni kwa sababu ndani ya mioyo yao hawakupata neema ya kumwona Mungu, hawakupata bahati ya kumwona mjumbe aliyetumwa na Mungu awatetee. Na huenda walimuona, lakini ile nguvu ya kumwamini hawakuwa nayo. Ndipo wanafunzi wakamwambia Yesu wakasema, kwa sababu ya maneno yako tuongezee imani. Maana yake kuna wakati mwingine anaweza kutokea mtu wa Mungu mbele yako ili akutetee, ile nguvu yako ya kumwamini 100% ikawa shida. Ukamwamini lakini kwa uchache, kwa mashaka. Unajuaje huyu mtu anaamini kwa mashaka? Ni pale anapokaa kwenye madhabahu, ameona matendo ya Mungu yenye nguvu, ameona miujiza, lakini moyo wake baadaye anaacha kuamini ile madhabahu. Kwa nini anaacha kuamini? Kwa sababu ndani ya moyo wake hakujaliwa neema ya imani, ule uwezo wa kuiamini madhabahu, wa kuamini mtumishi wa Mungu hakupewa. Sasa ukikutana mtu wa namna hiyo katika nyumba ya Mungu ambaye ndani yake hakujaliwa neema ya imani, anaweza akakuvuta wewe uliye katika imani ya kweli, unaiamini madhabahu, akakuvuta ukatoka kwenye hiyo madhabahu kama hujasimama thabiti. Ninachomwomba Mungu akupe neema ya kuamini, kwa sababu tu hata kama hata wanafunzi wenyewe wa Yesu walipomuona Yesu walimwamini, lakini pamoja na kumwamini waliamua kumuomba awape, awaongezee imani, kwa sababu waligundua imani walionayo ni ndogo, haitaweza kuwafikisha mahali kwa sababu ya upinzani uliokuwepo. Namuomba Mungu akupe neema ya kuamini sana. Sasa hivi mimi naongea na wewe, kuna watu wanakata roho sasa hivi, na anakata roho kwa maumivu makubwa sana. Anasema ndani ya moyo wake, anawaza, anasema nilipambana sana lakini Mungu amenichukua. Laiti kama mungeweza kujua siri iliyoko kati ya Mungu na shetani, msingefanya mchezo. Hivi mimi nikuulize swali, mapepo yanapowaingia au wachawi wanapotaka kukua, Mungu anakuwa haangalii? Anaangalia, ila amewaruhusu wakuchezee. Wakikuchezea atapata neema ya kukuokoa, kwa sababu mwanadamu ana kiburi ndani cha kuzaliwa. Kwa hiyo kuna vitu Mungu anaruhusu ili vikusumbue, uitafute madhabahu ya kweli. Kwa hiyo kuna wakati wa kumshukuru Mungu kwa sababu ya vita uko nayo. Anasema kwenye kitabu chake, anasema yeye Mungu ampendaye humrudi. Anakurudi vipi? Anakupiga. Hujasoma hicho kitabu? Nani amewahi kusikia hilo andiko? Kwamba Mungu akitaka kukurudia anakupiga. Anasema mwanangu, usione shida kurudiwa na baba yako, kwa maana baba mtu yule ambaye humpenda hufanya nini? Yes. Kwa hiyo kuna neema iko kwako. Unatafuta kuona neema ya Mungu kupitia haya macho. Hebu shika hivi. Shika hivi. Unaona haya macho? Unayaona? Shida yako iko hapo. Unataka kuona neema ya Mungu, kumuona Mungu kupitia Hiyo ndio tatizo lako. Na wakati huo Mungu anataka umuone kwa imani. Anasema heri wale wanaoamini pasipo kuona. Ninaomba nisome kitabu cha, nikuonyeshe watu waliokuwa na imani kubwa ya Mungu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 na mstari wa 36, nianzie hapo. Ninaomba kila mtu mwenye masikio yake anisikilize kwa makini ili Mungu aweze kukuokoa zaidi ya hapo ulipo. Malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini, hata njia ile itelemkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Naye akaondoka akaenda mara. Akaenda mara akamwona mtu wa Kushi, towashi, mwenye mamlaka chini ya Kandake, Malkia wa Kushi, Aliyewekwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Ukumbuke huyu ni Filipo anatuma kwa mtu tajiri, mtu mwenye cheo. Sasa tutakuja kuona kule baadaye kwa nini Mungu anamtuma huyu Filipo mtu wa Mungu kwenda kwa huyu bwana mwenye cheo na mwenye hela zake na tajiri. Halo? Anasema, anamueleza kwamba anamuelezea njia, anamwambia Peter, anasema malaika wa Bwana akasema na Filipo, kama ambavyo anaweza akazungumza na Angela hapa akutabirie, lakini wakati mwingine unaweza ukamuona kama ni dada yako wa kufikia. Usijue kama Mungu anazungumza na wewe. Malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile iteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni njia, nayo ni jangwa. Anasema njia ile ni jangwa, kuna jangwa kubwa sana pale, pita pale, pita Kirumba pale, nenda hapo, pita hapo, kuna kanisa la Anglikana, nyoka, kuna kakichochoro, ingia hivi, kuna gari imesimama, nenda kwa mzee Sima. Unaona sasa? Kwa hiyo kumbe tunaanza kujifunza kwamba malaika wa Bwana waliwahi kuwatuma watumishi wa Mungu kwenda kwa watu kwa ajili ya Mungu azungumze na watu. Unaona hicho kitu sasa? 27. Naye akaondoka akaenda mara akamuona mtu wa Kushi, towashi mwenye mamlaka chini ya Kandake malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Halo, unasikia hicho kitu? Anamtuma mtu wa Mungu aende kwa mtu fulani. Sikiliza sifa za huyu mtu sasa ambaye Filipo anatumwa kwake. Msikilize huyu mtu alikuwa na sifa gani? Sikiliza kwa makini. 28. Akawa akirejea ameketi garini kwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Sasa wewe hata maskini hata Biblia usomagi. Huyu mtu alikuwa tajiri ila anasoma neno la Mungu. Wewe maskini kapuku, hata umepanga ndani ya nyumba na gomana mwenye nyumba kila siku, una hela yake ya kumpa, na hata neno la Mungu usomi. Akawa akirejea ameketi garini kwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Yuko ndani ya gari anasoma Biblia. Hapo ndipo anza kugundua kwamba kipi kinafanya shetani ananitesa. Ukweli ni kwamba niko mbali na Mungu. Hello? Lakini tunamuona huyo mtu amefuatwa na Filipo mtu wa Mungu. Haoni Mungu ila amemuona mtumishi wake. Amemwamini. Nasikika sawa? 29. Roho akamwambia, Roho akamwambia, sema Roho akamwambia. Umeona hicho kitu? Kumbe Roho huwa anawaambia wanadamu. Roho huwa anawaambia watumishi wa Mungu. Roho akamwambia. Namuona Angela anatabiri. Nani anayemwambia habari zangu? Roho anamwambia. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Unasikia hilo neno? 30. Basi Filipo akaenda mbio akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya akinena, je, yamekuelewa? Anasema chuo cha nabii Isaya akanena. Filipo sasa anazungumza, anamwambia, je, yamekuelea haya unayoyasoma? Haya, mwenye gari anazungumza. Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Kumbe mnahitaji kuongozwa nyinyi watu hawa mlioko hapa. Mwangalie jirani yako, mwambie unahitaji kuongozwa na mtu wa Mungu. Hata kama unajua Biblia kuisoma, unahitaji kuongozwa na mtu wa Mungu. Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye, akamwomba kae juu kwenye gari yake wazungumze.
Ina maana tu alipoanza kuyaona, kuyasikiza maneno ya Filipo, anaona, anamuuliza, unaelewa unachokisoma? Yule bwana anasema siwezi kuelewa kama siwezi kuongozwa. Anamwambia naomba uingie kwenye gari yangu uanze kunielewesha ninachokisoma hapa. Ni kama unavyoweza kusoma Biblia lakini huielewi. Basi Filipo akaenda mbio akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, je, yamekuelea hayo unayoyasoma? Akasema 31, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsihi apande na kuketi pamoja naye. Na fungu la maandiko alilokuwa akisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwana kondoo alivyokimya mbele yake amkataye manyoya, vivyo hivyo yeye naye hakufunua kinywa chake. Unafahamu Yesu wakati anachinjwa na uawa alikuwa asemi, alikuwa aongei, alikuwa mfano wa kondoo, amenyamaza kimya. Wanampiga, wanamvalisha taji ya miba, wanamchoma mikuki, amenyamaza. Ndio hicho kinachozungumzwa hapa. Nasikika sawa? Sema tena amen. Sauti ni ndogo, sijasikia. Katika kujidhiri kwake hukumu yake iliondolewa. Unasikia? Hello? Nani anaweza kuniambia maana yake? Katika kujidhiri kwake, anasoma chuo cha nabii Isaya kwamba katika kujidhiri kwake hukumu yake ilifanya nini? Yaani maana yake ni kwamba Yesu kwa sababu alivyotukana na maadui zake hakuzungumza, aliamua kuwa mnyenyekevu. Kwenye ile hali ya kunyenyekea, kugombana nao, Mungu aliondoa hukumu yake mbele yake. Wewe unagombana na watu kila kunakokucha, mashemeji na mawifi, unaotumia matusi ya nguoni, unaanza kujibishana nao. Saa zingine kuna vita ikija mbele yako, nyamaza kimya, Mungu apigane vita yako. Nasikika sasa anachosema? Mstari wa ngapi? Tuko pamoja? Ngapi? Katika kujidhiri kwake hukumu yake iliondolewa. Ni nani atakayeeleza kizazi chake? Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi. 34. Yule towashi akamjibu Filipo akasema, na kuomba nabii huyu asema maneno haya kwa habari ya nani? Anasema huyu Isaya nabii anazungumza haya maneno kwa habari ya nani? Halo, nasikika ninachosema? Halo, ni habari zake mwenyewe au habari za mtu mwingine? Filipo akafunua kinywa chake naye akafunua kinywa chake naye akianza kwa andiko hilo hilo akamhubiri habari njema za Yesu. 36. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahala penye maji. Yule towashi akasema, tazama haya maji, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote, sio kwa moyo, sio tu ukiamini, ukiamini kwa moyo wako wote. Nisaidie kumuuliza jirani yako, muulize, unamwamini Mungu kwa moyo wako wote au kuna kitu umeacha mahali? Na 7, Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Kinachofuata, ukumbuke Biblia inasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kwamba ni Bwana utaokolewa. Umesikia? Anasema huyu jamaa akasema, yani akanyosha maneno, naamini kwa moyo wangu wote kwamba Yesu Kristo ni nani? Ndiye mwana wa Mungu. 38, akaamuru lile gari lisimame. Walikuwa wanatembea, wamekaribia karibu na mto Jordani. Halo. Kisha walipo ngapi tumefika? Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote majini, Filipo na yule towashi naye akabatizwa. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo yule towashi asimuone tena, basi alikwenda zake akifurahi. Unaona maneno ya ajabu sana. Biblia ina maneno ya ajabu sana, kwamba kazi ya Mungu imetimizwa tayari. Lakini ukimwangalia huyu jamaa, historia yake ya nyuma, alikuwa ni mtu anapenda Mungu sana. Alikuwa ni mtoaji, ana moyo mzuri. Tunaona neema imekuja kwenye maisha yake. Mungu hataki huyu mtu apotee. Na ndio maana ukisoma Biblia, Biblia inasema Bwana anawajua walio wake. Lakini Filipo akaonekana katika Azoto, na alipokuwa akipita akahubiri Injili katika miji yote hata akafika Kaisaria. Unaona haya maneno? Sasa ninakuomba unisikize kwa makini sana. Nilikuwa namzungumzia mtoto mmoja ambaye alikuwa ni mtu ambaye hawezi kuongozwa, lakini amepata mtu wa kumuongoza. Kwamba kumbe kuna namna Mungu ili azungumze na wewe, ili akusaidie, ili akuonyeshe ufalme wake, ili akupeleke mbinguni, anahitaji akuletee mtumishi wake. Na mimi ndo nimekuja sasa. Kwa hiyo naomba unisikilize niongee kwa ufupi. Ninajua kabisa kwamba nafundisha watu ambao mmetoka kwenye dini. Yaani kuna watu wengine hapa mlikuwa ni warokole, mnasali EAGT, na kuna watu mlikuwa mnasali Roman Catholic, na kuna watu wengine mlikuwa Lutheran, wengine mlikuwa kwenye Uislamu. Sasa kuna mila iko ndani yenu. Mungu anawapenda ila ninyi hamjajua njia zake. Sasa hebu naomba nikuulize, kwa hatua ulionayo sasa hivi, kwenye kiwango uko nacho, ulishafikia kiwango cha wanafunzi wa Yesu? Kwa sababu wenyewe walimuona hivi, huyu hapa. Leo sisi tukiingia kwenye zile filamu tunaona mkanda wa Yesu, lakini yule ambaye ameigiza si Yesu. Yule ni nani? Ni mwigizaji wa Kimarekani. Sisi tunaona, tunafurahi. Na ninaamini na mimi nasema Mungu ni wa ajabu. Ukiingia kwenye historia, ukisoma habari za yule mtu, unaambiwa yule bwana si hata hajajua Mungu, ni mpagani. Ni nani? Ni mpagani kabisa. Na yes, mlevi, pagani kule. Na mimi najua kwa nini Mungu aliruhusu huyu jamaa awe mpagani. Kwa sababu yule jamaa angesema akae mahali afungue kanisa alafu aendelee kuvaa vile, ingekuwaje leo? Anawaambia watu kwamba mimi ni Jesus mwenyewe. Mungemkubali msingemkubali? Nani angekubanduaga pale? Ikiwa tu watu wanaweza kuangalia ile filamu yake wakasema, yani ndani ya mioyo yao wanaamini ile ndio Jesus. Na hata mtu akiingia kwenye kuomba, akifunga, anaashumwa na muona yule Bwana. Tuongee tu ukweli, ninyi wote mmekaa hapa, nani amewahi kuona ule mkanda wa Yesu? Inua mkono juu. Haya, ukiwa unaomba kwenye akili zako huwa unawaza Yesu anafananaje? Sauti ni ndogo. Yaani unawaza kabisa hii namna. Bwana. Na ndio maana hakuruhusiwa awe pastor. Mungu aliamua tu awe mpagani, kwa sababu ingekuwa taabu leo. Watu wangetoka Afrika kwenda kuhiji Marekani wakimfuata yule jamaa, na hakuna mtu angekubanduaga. Sasa hawa wanafunzi walipata neema ya kumuona Bwana, wakakaa naye hivi, wakapiga naye story. Wewe leo hujawahi kumuona hata Yesu, unamuona kwa imani. Wamekaa naye meza moja, wamekula naye chakula, alafu wanamuona Yesu, wanazungumza naye, anaongea nao, alafu wanamwambia tunakuomba utuongezee imani, kwa sababu pamoja na kukaa na wewe imani yetu bado ni ndogo. Sembuse wewe unaamini kwamba imani uko nayo haujafika bado?
Na ukiingia kwenye Biblia, Mungu anawapima watu kwa habari ya imani. Anataka kuona imani yako ina kiwango gani ili akupe kile unachokitaka.